Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme tu kwa kifupi kwamba sisimko na chimbuko la MATIKO Foundation limetokeza hasa ikizingatiwa kwa kweli, namshukuru Mwenyezi Mungu, baada ya kuwa mwakilishi wa wananchi kuanzia 2010 nimekuwa nikizunguka maeneo mbalimbali ndani ya Tarime, lakini ndani ya mkoa wetu wa Mara na Tanzania kwa ujumla, ambapo nimekutana na fursa, lakini nimekutana na changamoto. Kuna changamoto zingine tulikuwa tunaweza kuzitatua kwa maana ya ngazi ya serikali kuu kwa kwenda kuzisemea bungeni. Kuna zingine tunazichukua na kuzipeleka halmashauri kwa maana ya serikali za mitaa, lakini kuna zingine ukizikuta kama mwakilishi unatakiwa uzitatue kama mtu binafsi. Kwa kipindi chote hichi cha takriban miaka 14, wakati nikizunguka na kukutana na jamii yangu, nimekutana na changamoto nyingi. Nimejitahidi zingine kuzitatua kwa kutumia fedha kidogo ambazo Mwenyezi Mungu amenijalia, lakini nikikaa na nikitafakari kwa kina na nikiona changamoto zilizopo na maombi mengi ambayo nawapata kwa wananchi, hakika nikaona kwamba nikifanya kama mimi mtu mmoja sitaweza kufanikisha. Na ndio likaja chimbuko la hii taasisi ya MATIKO Foundation ambayo inapanua wigo wa kuweza kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuweza kushirikiana na sekta binafsi, lakini kuweza kushirikiana na wafadhili ndani na nje ya nchi. Ukiwa mtu binafsi unaweza ukapeleka ombi la hata la taasisi mathalan la watu wenye ulemavu, ukasema nataka niandike andiko hili tuweze kusaidia watu wenye ulemavu mkoa wa Mara, lakini umeandika kama mbunge au kama Esther Matiko. Wafadhili wetu wanaotoa fedha kuna wakati wanakuwa wanataka uhakiki wa fedha zao wanazozitoa, kwamba wakitoa shilingi 20,000 zitaweza kusema zimefanyika kwa miradi gani na gani. Sasa wakikupa Esther Matiko, kuna kipindi watakupa kichache, au wanaweza wasikupe kabisa kwa kutoona usalama wa fedha zao. Lakini sheria na katiba yetu ya nchi inaruhusu kuwa na hizi taasisi kama MATIKO Foundation. Kwa hiyo nikaona nitumie fursa hii kuweza kufungua MATIKO Foundation, kupanua wigo ili tuweze kuisaidia jamii yetu Wanatarime, jamii ya Wanamara, lakini na Watanzania kwa ujumla. Na ukizingatia katika utumishi wangu wa ubunge, Mwenyezi Mungu amenibariki kuweza kuiwakilisha nchi yangu Tanzania, lakini kuweza kuiwakilisha nchi yangu kwenye mataifa mbalimbali duniani. Kwa nikiwa na shirika hili na imani kabisa kwenye zile dialogue mbalimbali ambazo tunakutana huko duniani, ninaweza nikawakilisha changamoto mojawapo ya mkoa wetu wa Mara, ya wilaya yetu ya Tarime, ya taifa letu kwa ujumla kupitia MATIKO Foundation, na tukaweza tukapata msaada. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na wageni waalikwa, hii pia ikawa ni msukumo mojawapo kuweza kuona kwamba ni jinsi gani tuweze kupanua wigo wa kuweza kuisaidia taifa letu, mkoa wetu wa Mara na jamii yetu ya Wanatarime kwa ujumla.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante. Awali ya yote, naomba nichukue fursa hii adhimu kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujali afya njema na hata tumeweza kukutana mahali hapa siku ya leo kwa tukio hili muhimu la uzinduzi wa MATIKO Foundation. Kwa namna ya pekee kabisa nimpongeze na kumshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kupata wazo la kuanzisha asasi hii muhimu ya kijamii. Na pili, nimshukuru sasa kwa kuona ni vyema akanialika nami nikawa sehemu muhimu ya uzinduzi wa asasi hii muhimu katika jamii yetu. Niseme tu asante sana na hongera sana.